Mtazamaji, kama utakuwa na kumbukumbu, mara ya mwisho tulijuzwa ya kwamba mtoto Eunice tayari amekwisha kuanza masomo, na leo nikasema ni vizuri pia tukifuatilia maendeleo kuona namna ambavyo anaendelea hapa shuleni. Naitwa GB Pazo, endelea kuitazama BMG Online TV, nitakuletea update zaidi kutokea hapa kijiji cha Bukama ambapo mtoto Eunice Julius Ogoti anasoma. Mbele yangu ni mwenyeji mzee Julius Ogoti. Mzee, mambo vipi?
Salama tupo.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu hatujambo.
Watu wengi walifurahi sana kusikia Eunice ameanza shule.
Ndiyo, ndiyo.
Ya, sasa nikasema kwa sababu wanaulizia ni vyema pia tukafika shuleni tukaona Eunice akiwa amejumuika darasani na wanafunzi wenzake, na naamini pia watafurahi sana kwa sababu ilikuwa ni kiu yao kuweza kuona hilo
Ni bora zaidi make kuna wengine ambao hawana imani. Hata kipindi cha Yesu mwanafunzi wake mmoja ambaye anaitwa Tomaso hakuamini mpaka alipomuona Yesu ana kwa ana. Kwa hiyo watu kama hao bado tunao. Ni bora zaidi pia kufuatilia maendeleo ya mtoto, kuona kwamba anaendeleaje. Kwa hiyo ni jambo bora tu, hakuna shida. Kwa kuwa hapa ndo mazingira yenyewe ya shule, basi tutaenda darasani kwao, tumuombe mwalimu kama ataturuhusu, angalau kwa salamu arudi darasani.
kabisa. Tukumbushe shule anayosoma mtoto Eunice.
Shule hii inaitwa Santa Karoli Lwanga. Ni shule ya kanisa la Katoliki parokia Mtakatifu Karoli Lwanga Bukama katika jimbo la Musoma.
Sawa. Basi nikushukuru, twende tumuombe msimamizi ama mwalimu, basi tuone kama tutaweza kuingia. Haya mtazamaji, haya ndiyo mazingira ambayo shule hii anayosoma mtoto Eunice Julius Ogoti, Santa Karoli Lwanga. Ni pre and primary English Medium School hapa Bukama, kama ambavyo unaona jina hili. Haya basi tukaribie tuone. Yuni ndo Yuni yuko darasani sasa.
Baba.
Marahaba.
Unaendeleaje Yuni?
Vizuri.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Leo ulikuwa darasani, mmesoma nini?
Ah. Mm.
Haya, umeshapeleka daftari lako kwa mwalimu? Haya, twende uchukue daftari lako umpelekee mwalimu. Na nyie mpeleke daftari kwa mwalimu.
Twende uchukue.
Okay. Mpeleke daftari kwa mwalimu. Haya, pelekeni madaftari kwa mwalimu.
Piga hata picha utaona.
Pelekeni madaftari kwa mwalimu awasahihishie. Haya, mkakae kwa mwalimu pale nyie. Mpeleke daftari. Yuni, tuone daftari lako, utuonyeshe ulivyoandika leo. Haya, tuonyeshe ulivyokuwa unaandika. Haya, nyie mwende pale, nitakuja pale, nitawafuata wote, sawa? Ehe, tufungulie daftari tuone. Aha. Ulikuwa unachora mwenyewe?
Mm.
Wow. Ah. Safi. Very good. Ukapata na very good. Safi. Kazi ya leo iko wapi? Tuonyeshe kazi ya leo. Umeshakusanya?
Mm.
Kazi ya leo iko wapi? Tuonyeshe kazi ya leo.
Umeandika leo wapi?
Hapa.
Leo ni hapa, ehe. Leo umechora nini leo?
Nyumba.
Leo umechora nini?
Nyumba.
Leo umechora nyumba mwenyewe?
Mm.
Nyumba na gari.
Nyumba na nini?
Gari.
Na gari. Umechora mwenyewe?
Mm.
Wow, tarehe 21. Wow, good. Yeah. Haya, wanafunzi tumpigie Wini makofi. Pole. Haya, mwalimu unaendeleaje? Si unaweza kuongea kidogo? Haya. Sasa mtazamaji, ngoja tumsikie mwalimu anazungumziaje maendeleo ya Eunice tangu ameripoti hapa shuleni.
Sawa, mwalimu, utajitambulisha majina yako, alafu watu wanatamani kujua maendeleo ya Eunice hapa shuleni yakoje, alafu utatuambia. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Madam Elizabeth, ni madamu wa St. Karoli Lwanga. Nilimpokea Yuni toka Januari, lakini pia maendeleo yake naona ni mazuri. Pale unapomwelekeza kitu hasahau.
Anajifunza kwa uharaka.
Ndio.
Sawa. Na ushirikiano wake na wanafunzi wenzake ukoje pia?
Ushirikiano uko vizuri pia.
Sawa, tayari. Nani rafiki wa Yuni hapa darasani? Nani? Wewe ndo rafiki? Unaitwa nani?
Gladi.
Gradi. Wewe ndo rafiki wa Yuni. Unasoma leo, umejifunza nini?
Chola.
Kuchora. Haya, sawa. Haya, mwalimu, sisi tulipita tu tuweze kuona maendeleo ya Eunice akiwa darasani, na tunafurahi kwamba umeweza kutuambia kwamba anaendelea vizuri na anajifunza kwa uharaka zaidi. Basi wale ambao wako mbali pengine ungependa kuambia nini kuhusiana na kuwaleta wanafunzi wajifunze zaidi hapa shuleni kwenu?
Napenda kuwakaribisha shule ya St. Karoli. Tunalea watoto pia tuna boarding, tunalea watoto na pia tunafundisha pia dini na masomo mbalimbali.
Nikushukuru sana.
Asante.
Haya, mtazamaji, tumetoka kuongea na madam ambaye ni mwalimu akao na mtoto Eunice pamoja na wenzake hapa shuleni.
Hebu simama.
Sawa. Yuni yuko darasa la awali, kwa hivyo tukasema leo tufike tuweze kuona. Haya, wanafunzi wazuri, mkae kwenye madawati yenu. Kila mtu akae kwenye dawati lake. Muangalie ubaoni. Haya, Yuni, unajua kusoma? Unaweza kutusomea hapa ubaoni? Haya, njoo tusomee ubaoni hapa. Haya, na wewe ukae kwenye dawati lako. So take your ruler then read.
A. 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 E. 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 O. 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 U. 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 U.
Ehe, na hapa.
1. 1. 1. 1. 2. 2. 2. 2. 3. 3. 3. 4. 4. 4. 4. 5. 5. 5. 5. 5. 6. 6. 6.
Wow, hongera sana, tumpongeze Yuni. Wow. Mtazamaji, umeona maendeleo haya ya mtoto Eunice, tumesema leo tukuoneshe. Kwa hivyo hili ndilo darasa la kwao mtoto Eunice. Mwalimu, una wanafunzi wangapi jumla? Wanafunzi 18 wa darasa la awali. Haya, tukushukuru sana mwalimu kwa ushirikiano, tukutakie majukumu mema.
Nitawaletea.
Mzee Ogoti, umeonaje pengine maendeleo sasa ya mtoto Eunice ambaye ni mwanao, ambaye tumefika hapa tumeona ameweza kusoma kwa sababu yuko darasa la awali, maendeleo yake tunaona kama yanaridhisha?
Naam. Ni kweli japo ndio muda mfupi wameanza, lakini maendeleo inaridhisha. Alafu pia naona watoto sio wengi sana, kwa hiyo inampa mwalimu urahisi wa kufundisha.
Ni kweli.
Make ukiwa na watoto wengi zaidi, Kuwafuatilia wote inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo nimeridhishwa tu na maendeleo ya mtoto, japo hajachukua muda mrefu.
Sawa. Kuna baadhi ya watu baada ya kuona mtoto ameanza shule walitamani japo kusupport kidogo kuhusiana na masomo yake. Hapa ada kwa mwaka unalipaje?
Ni 100,000.
100,000 kwa mwaka.
Hapana. Huwa kwa mwaka mzima tunalipa 400,000.
400,000 kwa mwaka. Sawa. Na kuna kipindi tulisikia kwamba wakati Yuni anataka kuanza masomo alimfuata faza wa hapa, mparoko wa hapa, ndio akaweza kumwandikisha.
Ndio.
Kwa mwaka huu wa kwanza alimlipia ada ama?
Bado utaratibu huo tunaendelea, lakini tuko tayari kulipa, japo
Aha. Yeye alikuwa amempa kama nafasi ya kusoma.
bado amempa nafasi, lakini hajatuambia kwamba hii nafasi aliyompa itachukua muda gani.
Je, ni kwa mwaka huu tu au?
Au kama itakuwa ni kwa mwaka huu tu au mwaka ujao tutalipa, itabidi tuongee naye tujue kwamba amempa kwa muda gani.
Aha. Aha. Sawa sawa. Basi ni jambo jema. Kwa hiyo kwa mwaka huu Yuni hadaiwi.
Hadaiwi, bado hajadaiwa.
Aha.
Yani huko nachelewa.
Basi kwa hiyo labda kama itakuwa ni vizuri, labda kama ni mwakani mtu akitaka kusaidia anaweza kusaidia, au kama sasa hivi swala la mahitaji mengineyo anaweza kufanya hivyo.
Kweli watoto wadogo wana mahitaji mengi. Wana mahitaji mengi. Make wana nguo design nyingi sana, wanabadilisha badilisha kila siku. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza akatusapoti tutashukuru sana.
Sawa. Sasa kuna yule mzee wa Moshi ameniambia nimpelekee maji. Sasa utaenda pale unipe maji kidogo nimpelekee.
Kwa kuwa mama yupo, anahudumia leo, kuna msiba naenda, mama atatoa maji.
Ah, pole umepata msiba.
Tumepata msiba, tumefiwa na shangazi yetu na anazikwa leo.
Ah, pole sana.
Kwa hiyo wengi, ukoo wengi wameshaenda huko. Ndio.
Basi mzee Ogoti, mimi nikutakie kila la heri na pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Haya, kama kutakuwa na jambo lolote basi tutaendelea kufuatilia maendeleo ya mtoto Yunis kwa sababu ana watu wengi wanaomfuatilia, wengi wanatamani kujua maendeleo yake. Leo tukasema tuangazie pia swala la masomo yake. Tumeona maendeleo yanaridhisha.
Yanaridhisha kwa kweli.
Kama mzazi unajisikia faraja.
Sana sana.
Sawa, nikutakie kila la heri.
Amina, asante sana.
Sawa, mtazamaji, tulikuwa tukizungumza na mzee Julius Fabian Ogoti kuhusiana na maendeleo ya mtoto hapa shuleni Santa Karoli ambapo anasoma darasa la awali. Naitwa GB Paz.
Shule hii imekaribia na sekondari pia ya Bukama.
Sekondari iko hapo hapo karibu. Maana yake akitoka shule ya msingi ni rahisi pia kuingia sekondari. Sawa. Kwa hiyo hizo ni nyumba za walimu eh?
Hiyo ni darasa na nyumba za walimu pia.
Hilo ni darasa na nyumba za okay, nyumba za walimu ni hizi hapa.
Darasa mengine yako kule.
Kwa sekondari pia iko hapa hapa karibu. Sawa, mtazamaji, naitwa GB Pazo, unaitazama BMG Online TV. Hadi wakati mwingine, kwa sasa niseme bye bye kutoka hapa kijijini Bukama, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania.